Jeshi la Polisi Tanzania limetolea ufafanuzi video ambayo inaonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wao wa Instagram wametoa taarifa kwa umma ambayo ilikuwa inasomeka hivi. Hiyo taarifa ambayo ilikuwa inasomeka in this way. Ngoja nikusomee taarifa ambayo ilitolewa na jeshi la polisi kuhusiana na video ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Video hiyo iliweza kusambaa. Sasa polisi wamesema hivi: picha hii mjongeo iliyopo kushoto iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali kutoa maoni yao ni tukio la ukamataji lililofanywa na polisi na askari polisi Februari 20, 2025 katika eneo la Maili Moja mkoani Pwani. Mtuhumiwa huyo Rajabu Hassani alikuwa anatafutwa kutokana na tuhuma mbalimbali za kujihusisha na matukio ya uporaji kwa kutumia pikipiki ikiwa imekunjwa namba za usajili, yani plate number, na wakati mwingine ikiwa haina namba ya usajili kwa jina maarufu Vishandu. Hata wakati anakimbia polisi walipojaribu kumkamata na kumkimbia na kuwakimbia katika eneo la Mwendapole, pikipiki aliyokuwa anaendesha ilikuwa haina namba ya usajili. Baada ya polisi walifanikiwa kukamata katika eneo la Maili Moja, ilikuwa haina namba ya usajili. Wakati wa ukamataji alianzisha vurugu ili kukaidi ukamataji pamoja na askari polisi kujitambulisha kwake. Hata hivyo alifanikiwa kumkamata na kumfikisha kituo cha polisi Kibaha ili kuendelea na taratibu zingine za kisheria hususi kuhusiana na tuhuma zinazomkabili. Of course ni taarifa ya jeshi la polisi kuhusiana na video ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionekana anakamatwa moja ya raia. Sasa watu wakawa na hoji kwa nini akamatwe na watu wamevaa sare za kawaida licha kuwa na vitambulisho na kuwa na detail mbalimbali ambazo zinawatambulisha wao ni kama polisi, lakini pia wanatakiwa kuwa na sare ambazo zinakuwa zinawatambulisha. Hayo ni maoni mbalimbali ya wadau kuhusiana na video hiyo ambayo imeonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course maoni yako ni yapi ambayo yanakuwa unaweza kusupport na kuchangia kuhusiana na huu mjadala ambao umekuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii? Je, ni polisi wanatakiwa kuvaa sare na wanatakiwa kumkamata mtu na kwa kuwa na kitambulisho au wanatakiwa kumkamata mtu kwa kiwa na sare za kawaida? Je, na ni kosa kuonyesha negative way while unapokuwa unakuwa kwenye hizo situation? Of course, dondosha comment yako hapo chini. Comment yako ni ipi kuhusiana na huu mchongo ambao umekuwa ukizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii?